Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kumekuwa na klipu nyingi sana ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ugomvi kati ya Willy Paul pamoja na msanii Diamond Platnumz, lakini pia msanii Diamond Platnumz inaonekana wazi kuwa hajapendezwa na hili tukio ambalo limetokea pale nchini Kenya. Kulikuwa na Furaha City Festival ambapo hilo tamasha walialikwa wasanii wengi sana wa Kenya, lakini pia wasanii wa Kitanzania ikiwemo msanii Diamond, Zuchu pamoja na Rayvanny. Lakini pia wasanii wa Kenya walialikwa Willy Paul pamoja na Khaligraph Jones na wakahudhuria katika hilo tamasha. Sasa ikasababisha Willy Paul kufanya vurugu sana katika hilo tamasha na kudai kuwa hawajaweza kupata usawa wa wasanii wa Kenya kwa sababu mapokezi ambayo msanii Diamond Platnumz alipokelewa pale Kenya ikapelekea Willy Paul kuona kama vile hakuna usawa na wasanii wa Kenya kuonekana kama takataka katika ile show ya Furaha City Festival. Sasa Willy Paul ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu amekuwa moja kati ya wasanii ambao walialikwa katika hilo tamasha la Furaha City Festival na akaongea machungu yake yote ambayo ameyaona, lakini pia ameyapitia katika hilo tamasha, kwa sababu msanii Diamond alipokelewa kifalme sana katika hiyo Furaha City Festival, lakini pia alizungumza na kudai kuwa back on the stage msanii Diamond alipewa sofa la kupumzika kabisa, na huku wasanii wa Kenya wakiwa wamesimama tu na madansa wao bila uangalizi wa aina yeyote. Yani ni kama vile wasanii wa Tanzania walipewa nafasi kubwa sana katika hilo tamasha la Furaha City Festival. Sasa baada ya hilo sakata kutokea kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo, Baba Levo ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza baada tu ya kutokea hilo tamasha kuvurugika kwa kiasi kikubwa na kupelekea msanii Diamond kutoperform katika hilo tamasha. Baba Levo amezungumza na kudai kuwa wasanii wa Kenya watachelewa sana kupata mafanikio kwa sababu ya wivu wao, kwa sababu amemwongelea sana sana huyu msanii Willy Paul na kudai kuwa kitendo ambacho amekifanya basi ni jambo la kitoto, kwa sababu yeye ni msanii wa Kenya. Hivyo basi msanii kutoka nje anapokaribishwa kwa ukaribisho mzuri angetakiwa afurahie na sio kukasirika na kuchukia namna ambavyo ameonesha tabia ambavyo isiyo nzuri. Lakini Baba Levo kitu kikubwa ambacho amekiongelea kuhusiana na wasanii wa Tanzania ikiwemo msanii Diamond ambaye alialikwa katika hilo tamasha la Furaha City Festival, amedai kuwa Willy Paul ni msanii wa Kenya lakini ni underground, yani bado ni msanii ambaye anajitafuta, na amefafanua kwa ukubwa kuwa ukitaka kujua msanii ni underground basi tembelea lile tangazo la hiyo Furaha City Festival, utagundua namna ambavyo msanii underground picha yake inakaa katika hiyo advertisement, basi picha yake inakuwa ni ndogo, lakini msanii mkubwa ambaye ataperform kwa kiasi kikubwa sana katika usiku huo basi picha yake inakuwa kubwa. Sasa Baba Levo ameeleza kwa ukubwa kuwa msanii Diamond ni msanii ambaye anaiwakilisha Afrika kwa ujumla, hivyo basi sio Afrika tu, yani msanii Diamond ameshaiwakilisha Afrika na kufahamika na mataifa makubwa makubwa, na anatakiwa aheshimiwe kwa sababu ana ukubwa wake kwa kiasi kikubwa. Na Baba Levo alichokidai ni kwamba Willy Paul anatumia jina la Diamond ili mradi tu kufanya kiki na kuonekana yeye ni msanii mkubwa sana hapo nchini Kenya, lakini ukweli ni kwamba Willy Paul ni msanii mdogo sana, na kwa msanii Diamond haingii hata mara mbili, kwa sababu ukubwa wa Diamond tumeushuhudia kwa kiasi kikubwa sana. Na Baba Levo amemuonya msanii Willy Paul kama anataka kulitumia jina la msanii Diamond basi amenoa na wala hawezi kabisa kulitumia jina hilo, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao walitaka kulitumia hilo jina na hawakuweza, wakaishia pabaya. Kumbe inaonekana wazi Willy Paul ni kama vile alikuwa ameitumia kama kiki baada ya kuharibu hiyo show na msanii Diamond hajaperform katika hiyo show. Baba Levo Amedai wasanii wa Kenya wengi walihudhuria hiyo show kwa sababu tu ya kushuhudia show za msanii Diamond, na Willy Paul ameharibu kwa kufanya vurugu zake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza?